Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo watu wakiambiwa wanagoma, wanakataa, wanasema hapana, huu ujinga, hichi si sahihi. Sasa nataka nikueleweshe juu ya kitu ambacho kama mwanamke, iwe ni dada, iwe ni mama, iwe ni shangazi, anybody of you, kama utashinda kujitenga ama ukabadilisha kitu hichi, mimi sio Mungu, lakini I'm telling you the truth, itakuzuia kuingia mbinguni. Na hicho kitu ni kitu gani? Nataka nizungumzie mavazi. Wanawake leo hii makanisani, kwenye mikutano, maofisini, huku na kule, wanavaa gauni, wanavaa sketi, lakini kina kitu kinachoitwa mpasuo. For my foreign friends, I'm speaking about splits. Yani putting on clothes, a gown or a skirt that has a split. Sasa ni kuongezea uelewa upate kufahamu. Asili ya mpasuo katika nguo, asili ya mpasuo katika nguo haitokani na wacha Mungu. Asili ya mpasuo, the origin, the true origin behind the split, ilikuwa ni wanawake wanaotaka kushawishi wanaume. Sasa naona naweza kunipatia picha kamili kana kwamba ni wanawake wa namna gani ambao nia yao ni kutaka kushawishi wanaume. Sasa walitengenezewa sketi ambazo zina mpasuo, kana kwamba huu mpasuo iwe kama chanzo cha kufanya macho ya mwanaume akitazama apate kuingia katika ile tamaa. Leo hii yani Wakristo tumeona okay, unatengeneza sketi ndefu mpaka chini alafu unaipiga mpasuo. Unakuta kuna visketi vingine vya kawaida alafu vinapiga na mpasuo. Nataka nikwambie, listen, wewe ni mtakatifu unayetegemea kwenda mbinguni, na kama kweli unategemea kwenda mbinguni usiangukie kwenye andiko hili hapa. Nilikuwa nalisoma nikasema nikukumbushie. Mithali, Biblia yangu hapa. Mithali sura ile ya 7 na mstari wa 10. Sikiliza, nasema hivi. Mithali 7:10 inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba mwerevu wa moyo. Hicho kipengele, mavazi ya nini? Ya kikahaba. Sikia, siku ile ambapo wengi watasimama mbele za Mungu, atajaribu kuleta sababu nyingi sana. Baba, mbona sketi yangu ilikuwa ndefu, mbona ilikuwa iko sahihi, lakini ilikuwa na kimpasuo, hii kitu cha kawaida. Sikiliza nikwambie, wengi pia watapeleka mbele za Mungu, oh Mungu, mimi kwa sababu nilikuwa mwanajeshi, kwa katika wanajeshi wangu nilikuwa nalazimika nivae suruali. Mimi nilikuwa polisi, kwa sababu nilikuwa polisi nilikuwa nalazimika nivae suruali. Baba, mimi nilikuwa ni nesi, ni katika unesi wangu tunalazimishwa tuvae suruali. Mimi nilikuwa sijui ni kwenye gas station, sijui nilikuwa nafanya kazi kiwandani ndio maana navaa suruali. Mungu, yani sikia, kuna nyimbo tunaimbaga sisi kanisani. Kuna nyimbo tunaimba inasema hivi, inasema Mungu wetu ni yule yule jana leo na milele. Mungu wetu ni yule yule jana leo na milele. Mungu wetu ni yule yule jana leo na milele. Mungu wetu ni yule yule jana leo na milele. Sasa lengo la kukuimbia hiyo nyimbo ni hii hapa. Listen. Biblia inasema kuhusiana na suruali kwanza. Inasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kitendo cha wewe kuvaa suruali na ukatoa sababu, Mungu, kwa sababu ya nafasi hii ninaamua nikukosee, kwa sababu ya kitu hiki nimeona nikukosee, Biblia itakukataa. Mungu habadiliki. Our God never ever changes. He is yesterday, today and forever. He's going to be the same way he is. Hivyo hivyo katika mavazi kama hayo, mpasuo asili yake ni nguvu za giza. Mpasuo asili yake walikuwa wanavaa ni watu wa makahaba. Mpasuo walikuwa wanavaa wanawake ambao walikuwa wanauza miili yao, wanatafuta ushawishi wa kumkamata yule mwanamume aanguke kwenye lile andiko la Mathayo 7, no, Mathayo 5 mstari wa 27 28. Biblia inasema kwenye Mathayo hiyo 5 27 28 kwamba imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Usikute unaenda kanisani dada yangu, unaenda kanisani mama yangu, Na unajichukulia ni kawaida kwa sababu sketi yako ni ndefu, lakini kwa kuwa ina mpasuo, sisi kama binadamu tunaweza kusema kawaida kwa sababu tumezoea, lakini mbele za Mungu ule mpasuo asili yake ni nguvu za giza. Yaani wewe unatembea na ishara ya giza unaambatana nayo. Sasa kuna sketi nyingine ambazo wanawake wengi wanazivaa siku hizi, unakuta inabana huku alafu inaachia mpasuo. Leo hii wakina mama taiti za ndani zinaonekana kwa ajili gani? Mipasuo tu ambayo mnaiweka. Leo hii wakina dada, yani ukipiga hatua vipaja vyenu vinaonekana kwa ajili gani? Mipasuo mlioweka. Leo hii yani sikiliza, mimi nikwambie, mimi sipo hapa kuku entertain. I'm not here just to make you feel good. I'm not here to make you feel happy and just do stuff like that. No, I just want you to get ready to receive Jesus Christ when he comes back. Nataka tu Yesu akirejea ukapate kumpokea, uingie naye katika ufalme wa mbinguni na kusii katika upendo wa Mungu. Okay, nimezungumzia suruali. Haijalishi unafanya kazi kwenye ofisi gani, sehemu gani, kama umetoka kwenye msingi wa Mungu, Mungu siku ile atakusimamisha, atakwambia no. Biblia yangu inasema ampendaye baba mama kuliko mimi anifai. Anakuambia wewe umeamua kuipenda kazi yako, umeamua kupenda ofisi yako kuliko kunipenda mimi. Mungu atakukataa siku ile. So kama unavaa sketi hizi za mipasuo, mimi nakusii chukua hizo nguo alafu timiza andiko hili hapa. Timiza hili andiko kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari ule wa 19. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19. Kama una sketi, eti una suruali, una sketi ama una gauni la mpasuo, timiza andiko hili hapa. Matendo ya Mitume 19 na ule mstari wa 19 inasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Sisemi ya kwamba hicho kitu ni cha uganga, but I'm trying to tell you this. Chukua nguo yako iteketeze katika umiliki wako. Nimalize kwa kuweza kukushuhudia hichi kitu kimenijilia tu hapa. Yaani naongea, it just comes inside of my mind to tell you. So miaka ya nyuma sana nakumbuka hichi kitu. Hata huyo mama ni mbibi. Mungu alimuonyesha maono huyu mbibi. Niliangalia hiyo channel yake long time ago. Sikumbuki hata si 2000 na, yani sikumbuki 2000 na ngapi huko nyuma. But I remember, yani hichi kitu kimeniingilia hapa. Huyu bibi alionyeshwa wanawake wanazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu ya mipasuo katika nguo zao. Channel yake alikuwa anajiitwa Sister Kate, ni Sister Kate, sikumbuki ni nani, lakini alionyeshwa na Bwana na akaja akaanza kushuhudia hiyo YouTube, akawa anasema Bwana amenionyesha watu walikuwa wanapaswa kuingia mbinguni, lakini wakina mama, kuna dada, kuna kina mama wengine walizuiliwa kuingia kwa sababu ya sketi za mipasuo. Kimenijilia hapa sasa hivi. So I'm just trying to tell you this. Tunapaswa kufanya badiliko. We are able to make changes kama kweli tuna nia. Kama unaona mimi ninachokizungumza hakina maana muda huo, ninakusihi katika Yesu Kristo aliye mbinguni, aliyekufa kwa ajili yetu msalabani. Piga magoti, omba, sio kucomment tu. Get on your knees and pray. Mwambie Bwana, nimesikia hivi, ni kweli mimi nikiweka mpasuo kwenye nguo yangu ni sahihi au si sahihi? Ni heri ukaomba kuliko kubeza na ukachukulia hichi ninachokisema ni ujinga. Majira yakafika ukajikuta unazuiliwa kuingia mbinguni. Cha kufanya moja, moja, moja. Cha kufanya, mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mpokee Yesu uokoke. Pili, unabidi utubu. Umwambie Yesu, mimi nilikuwa navaa hizi sketi kweli ama ninazo kweli, lakini Baba, mimi ninatubu hichi kitu leo, nimesikia na nimeona kweli hapa nimekosea, naomba unisamehe. Tatu, unahitaji kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Very important, very, very, very important. Ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Go and get baptized in the name of Jesus Christ. Kitu kingine, unapaswa kuweza kukaa chini ya madhabahu ama sehemu ambayo itakufundisha mafundisho yaliyo katika hali ya kukurekebisha, ufanye toba, hatimaye uingie mbinguni. Kama utakuwa na tamani, mimi niko Morogoro. Kama uko Dar es Salaam, upo Morogoro ama sehemu nyingine, na ungependa kujua kama kunaweza Ukapata sehemu ya kuabudu, unaweza ukanitafuta kwa namba hizi 0710679104. Narudia tena 0710679104. Mungu aliye mbinguni akubariki, akulinde. Tujiandae, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni.